Wanaharibu mali wakati wa maandamano, na hivyo basi tunatumai kwamba labda kile ambacho ameweza kusema kama rais wa taifa la Kenya kitafuatwa ama kutakuwa vipi. Tuendelee na taarifa. Chama cha kisiasa cha PAA kinachoongozwa na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kimeanzisha mkakati ama mikakati ya kujiimarisha kwenye kaunti ya Taita Taveta. Chama hicho kimefanya mkutano na wajumbe wake 800 katika eneo bunge la Wundanyi, kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Julius Mariki.
Taveta kwa sababu walideliver sana, especially kwa chama chetu cha PAA. Ni chama ambacho kilikuwa formed like 6 months to the election, na even the party leader hakufika huku kufanya campaign, lakini still we managed to get five seats elected and three nominated. So that is a very strong performance.
Ni Kenneth Charo, katibu mkuu wa chama cha PAA, akizungumza na TV47 baada ya kikao na wajumbe zaidi ya 400 wa chama hicho kwenye eneo la Wundanyi, ambapo amesema ni wakati wa wakazi wa eneo la Pwani kujipanga.
Nataka tuseme kwa watu wetu wote wa Taita Taveta and Pwani kwa jumla, let's think of galvanizing our region so that we can stand united for us to have a strong voice at the national front. Hii itawezekana kama tutashika ideologies za chama cha PAA kama vile ziko na tukibebe kama chama chetu cha nyumbani. Tuache zile tabia za huko nyuma kwamba vyama vingine vinakuja huku kuja kujalizia kapu lao, eh? Wanakuja tu just because they want to fill some gaps in their areas. Right now sisi pia wacha tu consolidate our region, ikibidi sisi ndio tutoke hapa tukatafute huko kwa kujalizia kapu letu.
Kauli yake imesisitizwa na Anselim Mwadime ambaye ni kaimu spika na mwakilishi wa wadi ya Mwanda Mghange katika eneo bunge la Wundanyi aliyechaguliwa kupitia chama cha PAA na sasa anapigiwa upatu kuwania nafasi ya ubunge eneo hilo.
Tumerudi sasa, the sleeping giant is now awake, kwamba wapwani turudi tushikane pamoja ndo tuweze kuwa na nafasi ya kwenda kunegotiate haya mambo ya kwenda watu. Unajua mtu hawezi kuongea mambo yako jinsi wewe unavyoweza kuyaongea. Sasa imefika wakati wa pwani wajiongelee, na chombo tunacho tayari, sio eti tuenda kutafuta chombo kiko, chombo ni PAA, sote Taita Taveta tuweze kuingia na pwani yote kwa jumla.
Haya yanajiri wakati huu vyama vya kisiasa vikionekana kuanza kujiandaa kabla ya siasa rasmi za uchaguzi wa mwaka 2027 kuanza. Julius Mariki, TV47, Taita Taveta.